Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa, mitihani alimpata kufikisha ujumbe huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia watu, na hao watu hujulikana kama masahaba zake. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa neema zake, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi ni kikao cha khairi na baraka. Kama tulivyoahidi darsa iliyopita kuhusiana na maisha ya masahaba, tulieleza ya kwamba tutaangazia darsa hii yetu ya leo familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa lugha ya Kiarabu twasema al albayt, al albayt. Wengine al albayt ama ahl albayt pia ni sawa, pia hiyo ni sawa, ahl albayt pia ni sawa, lakini al ni familia inayorudia, na tutaangazia kwa undani, na katika darsa hii tutazungumzia nukta kadhaa. Ni nini maana al albayt kwa lugha ya Kiarabu, na katika sheria ya Kiislamu tukisema al albayt tukusudia nini? Kando na hayo, je, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wamo katika al albayt? Ni jambo la msingi ambalo lazima tuliangazie, kwa sababu kuna watu wasema wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si katika al albayt, na tutaangalia usawa ni upi. Katika mambo ambayo pia nataka tuangazie kuhusiana na al albayt, wako na haki gani juu yetu? Ulama wametaja haki tano familia Mtume wako nao juu yetu. Kisha tutamalizia darsa ya leo kueleza ni viegezo gani ulama wameweka kusema huyu ni ahlul bait na huyu si ahlul bait. Mambo matatu mtu akiwa nayo ni ahlul bait, akikosa moja katika haya mambo matatu si katika ahlul bait. Kisha darsa ya kesho baada salat al-asr tutaangazia kwa majina baadhi ya ahlul bait ambao zimekuja fadla juu yao. Mathalan Hamza, kwa haraka tutamwangazia Al-Abbas, tutamwangazia Ali, tutamwangazia Umm al-Mu'minin Khadija na Safia. Hiyo itakuwa ni darsa ya kesho, lakini hii ni utangulizi kujua familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuje katika nukta ya kwanza. Katika lugha ya Kiarabu mtu akisema al albayt akusudia nini? Al, ulama wanasema ni ismun likulli man rajaa ila mu'tamadin fima rajaa fihi ilayhi fataratan yakunu binnasabi wa taratan bisabab. Al ni mtu, ni jina ambalo linakusudia kwamba huyu anarudia sehemu fulani, al fulan. Sasa imma yarudia kinasaba, kikabila, kifamilia, kiwazee, kiukoo, ama kuna sababu iliyomfanya arudishwe kando na unasaba. Albeit ikiwa peke yake wanakusudiwa albayt ni familia ya mtu, iyalu rajul walladhina yabituna indahum, ni watoto wa mtu na wale ambao wanaolala ndani ya nyumba yake, alfulan. Na hii ni kuonesha unajinasibisha kwa ukoo fulani. Albayt inakusudiwa nini katika lugha ya kisheria? Kwa lugha nishaeleza kwa lugha ya Kiarabu. Ama kisheria tukisema albayt ama ahlul bait yakusudiwa nini? Turudi nyuma kidogo kueleza, nitoe mfano wa lugha wa al.
Mwajua mathalan aimmat al-haram, kuna sheikh anayeswalisha katika Masjid al-Haram ya Makka yaitwa Sheikh Mahir Al-Mu'igli, sio? Mathalan katika aimmat al-haram Sheikh Abdullah Al-Juhani, sio? Sasa kwa wale ambao wanaosoma Qur'ani ama watoto wenu wakifundishwa, kuna hurufu shamsia na hurufu al-qamaria. Hurufu shamsia ni ile ambaye al husemi ni ash-shams katika Qur'ani. Ash-shams kuna alif na lam, lakini alif lam huitamki, inaingia shin, shin, sin. Hizi ni katika hurufu shamsia. Pia kuna hurufu al-qamaria. Hurufu al-qamaria mathalan al-qari'a, alif lam ipo katika qaf, lakini useme aqari'a, utasema al-qari'a. Na ikija shams huwezi kusema al-shams, inakuwa uzito kwa ulimi, inakuwa ash-shams. Sasa mathalan Sheikh Mahir Al-Mu'igli, kwa sababu mimi waweza kuitamka. Sheikh Abdullah Al-Juhani, na kuna wale ambao jina zao ni hurufu shamsia, Abdurrahman As-Sudaisi, Saud Ash-Shuraim. Kwa hivyo Ash-Shuraim ni nini? As-Sudais ni nini? Al-Mu'igli ni nini? Al-Juhani ni nini? Ni jina lake na jina ya ukoo wake. Sawa? Nafikiri mmefahamu. Kwa hivyo al-al ni unarudia nasaba kwa ukoo wako, imma kinasaba au pia kuna sababu nyingine kando na nasaba. Sasa tukisema Ahlul Bait ikiletwa kwa pamoja, inakusudiwa familia ya mtu, familia ya watu ambao walikuwa katika nyumba yake. Mathalan, mimi nina watoto, ukamwona mtoto wangu ukauliza huu mtoto wa nani? Ukasema huu ni Al Jamaluddin, familia ya Jamaluddin. Nafikiri imefahamika. Lakini tunapozungumza juu ya Ahlul Bait katika sheria ya Kiislamu, tunarudia sehemu moja. Sehemu gani? Familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo ulama wakaeleza Ahlul Bait ni kina nani. Familia ya Mtume ukisema Ahlul Bait wanakusudiwa kina nani? Ulama wako na kauli mbili. Kauli ya kwanza ni mtu yeyote ambaye ametoka kutoka familia ya Mtume, ukoo wake, their houses, families, nao ni Banu Hashim. Na wengine wakasema la, ni Banu Hashim pamoja na Banul Muttalib. Banu Hashim pamoja na Banul Muttalib. Na hii ndio kauli yenye nguvu kwamba ni Banu Hashim na Banul Muttalib, na ndio kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah wa Ahmad. Na hawa familia Mtume Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakataza kuchukua sadaka na kula zaka. Kisheria, mtoto wako wa kiume akiwa na mtoto, huyo mtoto si atachukua jina lako, mjukuu wako. Na ikiwa una mtoto wa kike na huyo mtoto wa kike atachukua jina la familia ya babake, sio mjukuu wako. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu kuna sibt na kuna hafid. Hafid ni mjukuu lakini kupitia watoto wako wa kiume. Sibt ni wajukuu wako lakini kupitia watoto wako wa kike. Sasa ikiwa ni hafid, ni mjukuu wako kupitia watoto wako wa kiume, watoto huchukua kabila na nasaba na familia na ukoo ya baba yao. Sijui kama tuelewana.
Kwa hivyo huyu ni hafidh. Lakini ikiwa ni sibt, atachukua ukoo na familia ya babake, wala hachukui ya msichana wako kuja juu. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam familia yake wana automatically wanakuwa ni Banu Hashim, na ushahidi kwa katika hadithi hii ambayo nitakawatajia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hafai kula sadaka yeye pamoja na familia yake, na mjukuu wake ambaye ni Al-Hasan pamoja na Al-Hussein ni wajukuu kupitia mtoto wake wa kike ambaye ni nani? Fatima az-Zahra. Na Fatima az-Zahra ameolewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. Fatima az-Zahra, Ali radhiyallahu anhu watoto wake watachukua ukoo wa nani? Ali. Ndio maana yuitwa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Sijui kama tuelewana. Ar-Rasul akasema nyinyi ni familia yangu na hamufai kula sadaqa. Ushahidi ipo katika hadithi hii. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'ta bitamr 'inda siram an-nakhl fayaji'u hadha bitamr wa hadha min tamr hatta yasiru 'indahu kawman min tamr فجعل الحسن والحسين رضي الله عنهما يلعبان بذلك التمر فأخذ أحدهما التمرة فجعلها في فيه فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرجها من فيه فقال أما علمت أن آل محمد صلى الله عليه وسلم لا يأكلون الصدقة. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, watu walipokuwa wakivuna wakichukua tende wakati wa mavuno, kila mmoja alikuwa akimpelekea zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwingine wakimpelekea sadaka, wasema Rasulullah, hii ni yangu na hii nimekuja kutoa sadaka ama zaka. Kwa hivyo zilikuwa zikikusanywa kwa nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Abi Hurairah radhiallahu anhu asema Al-Hasan wal-Hussein ambao ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajachukua jina ya Mtume, wamechukua jina ya baba yao kwa sababu wanakutana kwa Abdul Muttalib wa Bani Hashim. Kwa nini Al-Hasan na Al-Hussein wamekuwa ni Ahlul Bait? Kwa sababu ya nasaba na ukoo, na ukoo unaopitia kwa Ali ibn Abi Talib, wanakutana na babu yao Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa Abdul Muttalib. Ar-Rasul akamwambia you don't qualify nyinyi mkula sadaqa. Hawa vijana wawili wakaanza kuchukua tende, wakaanza kula, wakicheza, mmoja wao akaingiza qala faj'alha fi fihi, mmoja wao imma al-Hasan ama al-Hussein akachukua ile tende akaitia mdomoni. Ar-Rasul akimwangalia mbio akaja akachukua, fa akhrajaha min fihi, akaitoa ile tende kwa mdomo wake, akamwambia ama alimt anna ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la yakuluna sadaqa, we hujui familia ya Mtume wamekatazwa kula sadaqa? Na sisi twajua uhusiano wake ni mtoto wa binti yake, lakini kinasaba wanaingia katika Ali Muhammad, wanaingia kwa kupitia Bani Hashim. Nafikiri imefahamika. Ni kama wewe una mtoto wa kike na huyu mtoto wa kike akaolewa na mtoto wa ndugu yako. Sasa hao watoto hao wajukuu wako watachukua jina lako ama watachukua jina la babu yao kwa upande kwa baba? Baba. Kwa hivyo hao wakaitwa Ali Muhammad not because ni watoto wa wasichana wake, kwa sababu ni kwa ajili wao wanakutana katika familia ya Banu Hashim. Nafikiri imefahamika. Wakati uruhusu, naomba niende haraka. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amewaingiza katika Ahlul Bait, japokuwa si familia moja, bali kuna wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa ni Mayahudi. Mfano, alikuwa na wake wawili Mayahudi, nani na nani? Juwairia na Safia. Ahsant, Juwairia na Safia. Two of his wives were Jews. Two of his wives were Jews. Sasa Safia na Juwairia wako katika Ahlul Bait, japokuwa wao asili yao ni wametoka kutoka familia ya Kiyahudi. Kwa nini? Kwa sababu Allah ndo amewaingiza katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wake zake Mtume pia hawafai kuchukua sadaka. Ushahidi ipo katika aya fi surati Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, awaambia ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Allah anawaita wake zake Mtume, nyinyi ni ahla al-bayt. Allah anambia wake zake Mtume, ewe Khadija, afwan, aya hii iliposhuka Ummul Mu'minin Khadija alikuwa amekufa. Ewe Aisha, ewe Safia, ewe Juwairia, ewe Zainab, ewe Hafsa, ewe Sauda, ya nisaa an-nabii, enyi wake zake Mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, you are not like any other women. Kwa hivyo musije mukajiona nyinyi muko sana wanawake wengine, whatever wanawake wengine wakifanywa na nyinyi watakamfanywa, la, nyinyi hamko level moja na wao. Lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun. Kisha Allah akatoa mwongozo vipi wake zake Mtume watakana wawe. Fala takhda'na bilqawl, mukizungumza na wanaume musilegeze sauti zenu. Kwa nini? Fayatma alladhi fi qalbihi marad, kuna baadhi ya wanaume wako na maradhi katika nyoyo zao, wakisikia mwanamume akilegea legea akilegeza sauti anakuwa ni mwenye nakuwa na nia mbaya. Sasa ili wale ambao wana nafsi ambazo ni dhaifu wasiwatamani wakawaletea shida katika ndoa zenu, epukaneni na hiyo shari. Mkizungumza na wanaume ajnabi, zungumzeni kisawasawa. Fala takhda'na bilqawl fayatma alladhi fi qalbihi marad. Kisha akatoa mwongozo wa pili kwa familia na wake zake Mtume, wanawake wanaokuwa wakiishi chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanaingia wake zake na mabanati zake. Waqarna fi buyutikun, kaeni katika nyumba zenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na musitoke. Mwongozo wa pili, nyinyi mambo yenu mtafanyiwa, kaeni katika nyumba zenu. Kisha Allah akatoa mwongozo akawaambia, na musiwe katika wale ambao wanaotoka katika majumba kila saa, mwanamke kutoka, mwanamke kutoka, mwanamke bila sababu, yatoka tu. Na aslu mwanamke kazi yake kubwa ni kulea watoto. Sasa ikiwa mwanamke kazi yake itakuwa ni kutoka na kutoka kila wakati, majukumu ya nyumbani nani atakayeangalia? Allah akawaambia, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, musitoke kama vile wanawake wa jahilia walivyokuwa wakitoka na mapambo yao na manukato, wakitoka majumba, watu wakiangalia mambo yao ambayo hawafai watu wengine kuona. Kisha Mwenyezi Mungu akatoa mwongozo akasema, wa aqimna salah, nasimamisheni swala, wa atina zaka, na mutoe zaka, wa atina Allaha wa rasula, na mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ambaye ni mume wenu ama ni baba yenu kama ni Fatima. Kwa nini? Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Mwenyezi Mungu ataka awaondoshee machafu, ataka awaondoshee yale ambayo yatakayoletea shida, yale ambayo yatakuwa sababu yenyewe kupata madhambi, ili muepukane nayo. Kwa hivyo zungumzeni na wanaume vizuri, kaeni katika nyumba zenu, wacheni kutoka ovyo ovyo, simamisheni swala, toeni zaka, kaeni katika hali kama hii. Itakuwa sababu. Kwa nini? Kwa sababu Allah yuataka kuwasafisha na kuwatakasa ahlul bait, familia Mtume. Ibn Abbas radhiallahu anhu asema hii aya nazalat fi azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam. Ya nisaa nabii imeshuka kwa ajili ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah amewaita ahlul bait. Kwa hivyo japokuwa wao si Bani Hashim, lakini wao ni katika familia ya Mtume. Nukta hii ni muhimu ifahamike. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanasema wake zake Mtume si familia yake, na hapa Allah yuwasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait. Tumsikize Allah, tumsikize Allah. Kwa hivyo tushajua familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Bani Hashim pamoja na Bani al-Muttalib ala qawli sahih, pamoja na wake zake. So anyone from Bani Hashim ni katika ahlul bait, wake zake Mtume ni katika ahlul bait. Nafikiri imefahamika. Tayib. Ahlul Bait wako na daraja, wako na cheo ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia, na cheo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba ni daraja ambayo itakuja na khairi yake, na kuna namna fulani watakana waishi familia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ya kwanza nimetaja Ahlul Bait wametajwa katika Quran, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Hii ni aya katika Suratul Ahzab, nishafafanua. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tunapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliposhuka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Masahaba wakataka wakaanza kumswalia Mtume, lakini kuna mmoja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Ka'b ibn Ajra, lamma nazalat qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah hadha as-salamu alayk qad arafnak fakayfa nusalli alayk qala allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kwa hivyo aya hii wanakusudiwa pia familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kumswalia Mtume Muhammad bila kumswalia familia yake. Iliposhuka hii aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Ka'b ibn Ajra asema lamma nazalat hadhihi al-aya, iliposhuka aya hii alimjia mtu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, kukusalimia twajua salamu alaik, lakini kukusalia itakuwaje? Tufundishe. Ar-Rasul akamfundisha, qul, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kwa hivyo aya hii pia inazungumzia juu ya familia ya Mtume. Familia ya Mtume wametajwa pia katika Qur'an fi surati Ali Imran, katika aya ilipokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoangazia masala inayoambatana na kiapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Aya hii ni al-ibtihal. Ilikuja challenge, wasema sisi tuko katika haki, sisi tuko katika haki. Allah akasema nyinyi mshapata ilmu lakini mmekataa kufuata na bado mwasema ya kwamba muko katika haki. Kwa hivyo waambie njooni tukusanyike, nad'u abnaana, kila mmoja ite familia yake, watoto wao, wanisaana, na wanawake katika familia zetu, ima wake zetu ama watoto wetu wa kike, wa anfusana, na sisi wenyewe na nyinyi pia muje. Thumma nabtahil, tuseme ya Rab, kati yetu yule ambaye anayesema uongo tuangamize. Njooni musimame nyinyi Pamoja na watoto wenu, pamoja na wake zenu na wanawake katika familia yenu. Na mimi nitakuja nisimame hapa pamoja na watoto wangu, pamoja na wake zangu na familia yangu, kisha tumwombe Allah. Wewe wasema uko kwa haki na mimi nasema niko katika haki. Tuseme ya Rab, yule ambaye ni mwongo kati yetu tuangamize. Lakini Mayahudi walikataa. Iliposhuka aya hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alienda akamchukua Ali na Fatima na Hasan na Hussein, akasema ya Rab, ikiwa uniambia ni ape, Allahumma haulai ahli, hawa ni familia yangu. Ali ni mtoto wa Mtume, ni kazini yake, ni Bani Hashim. Kwa hivyo aya hii imeangazia juu ya familia ya Mtume kuonesha cheo chao. Ama katika sunna kuna mengi imekuja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aeleza juu ya daraja ya familia yake. Mwajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipomchagua mtume mwanzo alichagua kundi kubwa, kisha kai narrow down, kisha kai narrow down, kisha kai narrow down mpaka ikakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi an Wathila ibn al-Asqa' radhiyallahu anhu, asema inna Allah astafa Kinana min walad Ismail. Ismail alikuwa na mtoto akamchagua Kinana. Katika Allah alimchagua Ibrahim mwanzo. Turudi katika Quran, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Allah alichagua familia ya Ibrahim alayhi salam, na kuchaguliwa kwao Allah akachagua kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya Ibrahim ila kupitia ni watoto, kupitia mlango wa ukoo watoto Nabillahi Ibrahim, imma through Ismail ama Ishaq. Sasa mitume wote baada ya Nabillahi Ibrahim walikupitia mlango wa Ishaq, isipokuwa mtume mmoja, naye nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabillahi Ismail alikuwa na watoto, Allah akamchagua Kinana. Inna Allah astafa Kinana min waladi Ismail. Katika watoto Ismail Allah akamchagua Kinana, na katika watoto wa Kinana Allah akamchagua Quraish, na katika familia ya Quraish Allah akachagua Bani Hashim, na katika Bani Hashim Allah akanichagua mimi. Kwa hivyo ni selection after selection after selection mpaka ikaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul asema inna Allah astafa Kinana min waladi Ismail wastafa Quraish min Kinana wastafa min Quraish Bani Hashim wastafani min Bani Hashim. Kwa hivyo Bani Hashim wamechaguliwa na Allah, sio kama tuelewana, kuonesha umuhimu wao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atukumbusha tusiwe ni wenye kuwakosea familia yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alisimama sehemu baina Makka na Madina, akaanza kutoa mawaidha. Asema Zaid ibn Arqam, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman khatiban fina bima'in yud'a Khumma baina Makkah wal Madina, fahamida Allah wa athna alayhi wa dhakkara wa wa'adh, thumma qala amma ba'd ala ayuha an-nas innama ana bashar yushiku an ya'tiyani rasulu rabbi azza wa jalla. Katika riwaya yushaku an ya'tiyani rasulullahi fa ujiba wa inni tarikum fikum thaqalain awwaluhuma kitabullahi azza wa jalla fihi alhuda wan-nur fakhudhu kitabillahi wastamsiku fahatha ala kitabillahi waraghaba fihi wa ahlu baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa katika safari siku moja baina Makka na Madina, akakutana, akasimama sehemu baina Makka na Madina hujulikana kama Khumma.
Akaanza kuwapatia mawaidha masahaba, akaambia amma ba'd, ala ayuha nnas, enyi watu, innama ana bashar, musisahau kwamba mimi ni mwanadamu. Yushaku an yatiyani rasulu rabbi azza wa jalla fa ujiba, anytime mtume wa Mwenyezi Mungu aweza kutumwa kwangu na mimi hamna budi nitaitikia. Mtume akusudiwa nani? Malakal maut. I can die anytime. Now imagine uko na mamako au babako umempeleka hospitali na ni mgonjwa, akwambie mi hapa sitoki, anytime hapa mimi naweza kufa, nakupa wasia, nataka usikize. How would you feel? Hayo maneno utayasahau? Ndio maana masahaba hawakusahau. Ar-Rasul akawaambia innama ana bashar, msione mimi malaika, mimi mwanadamu. Yushaku an yatini rasulu rabbi azza wa jalla fa ujiba, anytime anaweza kunijia malakal maut na akiniambia twende, mimi nitaitikia. Wa inni tarikum fikum thaqalain, mambo mawili mimi nawaachia, mambo mawili nawaachia, mimi naenda zangu. Baada ya kwenda kwangu, two things msiwahi kusahau. Awaluhuma, ya kwanza, kitabullahi azza wa jalla, nawaachia kitabu cha Allah. Fihi alhuda wa nur, katika hiki kitabu kuna uongofu. Wataka hidayah, wataka kushikamana na sirat almustaqim, isome Qur'an na ifuate Qur'an. Wan nur, na kuna nuru ndani yake, kuna mwangaza. Kuna giza nyingi utakumbana nayo katika njia, lakini njia hiyo utapata kupita vizuri ukiwa na nur, na nuru hii utaipata kwa Qur'an. Nuru hii tutaipata kwa Qur'an. Fakhudhu bikitabillah, shikamaneni na kitabu cha Allah, ipokeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na muichukue. Wastamsiku bihi, na mushikamane na Qur'an. Billahi alaik, huenda labda kuna mtu hapa leo hajasoma Qur'an, huenda hapa mtu amekaa hajafungua Qur'an leo. Vipi wataka nur? Vipi wataka uongofu na hujafungua Qur'ani leo? How? Vipi wataka mafanikio katika familia yako na watoto wako wakubwa hawajui kusoma Qur'an? Nuru hii huitaki, uongofu hii hautaki. Imagine Ar-Rasul yuafu yasema, mimi naenda zangu, vitu viwili nawaachia Qur'an. Fahatha ala kitabillahi wa raghaba fihi, akasisitiza juu ya Qur'an na akahimiza juu ya Qur'an. Asema naachia mawili. Jambo la pili akasema wa ahlu baiti, na familia yangu, nawaachieni familia yangu. Tena udhakirukumullahu fi ahli baiti, udhakirukumullahu fi ahli baiti, bimaana uhadhirukumullahu fi sha'ni ahli baiti, ittaqullah wala tu'dhuhum, musiwaudhi familia yangu. Fahfadhu huquqahum, haki zao muwapatie, na musiwahi kuwa dhulumu. Kama ambaye Rasul sallallahu alaihi wasallam alijua familia yake Ali atakuja kuuawa, kama ambaye alijua Al-Hasan na Al-Husaini watakuja kuuawa, ni kama he was shown something. Kaambia nawahusieni, be careful. Na naam, familia Mtume wengine waliuawa kupitia Khawarij, wengine wakauawa wakawekewa sumu, wengine kadha wa kadha hakadha. Ali radhiallahu anhu aliuawa na mtu ambaye ni mwalimu wa Qur'an, Khawarij, Na siku moja nafikiri hamna budi nije kuzungumzia hawa Khawarij, wako na sifa fulani. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema kama masahaba, hawa watu wenye ibada, wenye takwa, ukiona vile walivyo utaona kwamba ibada zenu, swala zenu, mkiona swala zao mtapuuza. Yani Rasul aambia masahaba, hii swala yenu compare to hawa Khawarij, swala yenu mtaona si chochote si lolote. Rasul asema hivyo. Maa dhalika Rasul amewasifu kwamba ndani ya moto wa Jahannam kuna watu, kuna mbwa ndani ya moto wa Jahannam, na mbwa wa moto wa Jahannam ni hawa Khawarij, kilabu ahli nar, na wanawatoa watu katika Uislamu na kuwakufurisha watu. Ndipo wakamwita Ali kafiri, wakamuua. Na aliyemuua ni kijana ambaye alikuwa yajua Qur'ani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema Qur'ani kwa ulimi wanaisoma kisawasawa, lakini Qur'ani haingii katika nyoyo zao, hawaifahamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alieleza sifa zao na aliwahi kuona baadhi yao, he met them, lakini walikuja wakamuua Ali. Abdurrahman ibn Muljim alikuwa kijana mzuri, ajua Qur'ani, mpaka Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alimtuma Masr aende afundishe watu Qur'ani. Imagine the first person kwenda kufundisha watu Qur'ani. Hii Masr unaiona leo iliyobeba Qur'ani, aliyefundisha ni mtu wa motoni, Abdurrahman ibn Muljim, kilab ahli nar. Hii Masr leo ukiambia Qur'ani wataka kusoma vizuri, au duniani ni wapi ambao watu wajua kuisoma vizuri Qur'ani? Number one duniani ni nchi gani? Masr. Nani aliyetumwa kwenda kusoma Masr ilipoingia katika mkono wa Kiislamu, mkono wa Waislamu, zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akatumwa Abdurrahman ibn Muljim. Wakaja vijana akaambiwa, achana na hao fikra, achana nao hawa, damu zao ni halali. Wakaenda, akaenda yeye ndo aliyemuua Ali radhiyallahu anhu na kumpiga na upanga. Je, huyu amefuata wasia Mtume? Akafurahi yule kijana Abdurrahman ibn Muljim asema, hii mkono wangu mimi ndo nilimpiga upanga Ali radhiallahu anhu, natamani mtu aje kuikata hii mkono wangu ili nitangulie janna. Na ni hawa hawa ambao walimua Uthman radhiallahu anhu, wakampiga upanga, wakamvamia ndani ya nyumba yake. Yaani ukisikia juu ya Khawarij utashangaa fitna. Kamba ya Rasul alipewa ishara, kabla udhakirukum Allah fi ahli baiti, nawaonya musiwaudhi. Haya mambo mawili, please be careful with them. Yani ajib, ar-Rasul asema mimi nafa, lakini familia hii. Sasa wewe jiulize leo, ukimjua huu ni familia Mtume, wamheshimu, wampenda, wamtukuza? Je, umepokea wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umeipokea? Japokuwa kuna watu wanadai ni familia Mtume, lakini mwisho wa darsa tutataja viegezo vitatu, three criteria, ujue ni nani familia Mtume, nani si familia Mtume. Lakini hii hadith yaonesha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wana daraja na cheo, bali mwenye kuwachukia familia Mtume ameahidiwa kuingia motoni. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri yasema, walladhi nafsi biyadihi la yubghiduna ahla albayti rajulun illa adkhalahu Allahu an-nar, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu kwa katika mikono yake, hatuchukii mtu sisi familia yangu na Mtume, yani familia yetu, ila Mwenyezi Mungu atamuingiza motoni. Vipi uchukie familia? And they are the first people to sacrifice, na ndio watu wa kwanza waliopokea Uislamu. Hata wale ambao hawakuwa Waislamu walisupport Uislamu kama alivyofanya Abu Talib. Banu Hashim, they went through hell because of Islam. Mmoja tu ndo alijitoa akasema mimi siko na wao, naye ni nani? Abu Lahab.
Lakini Banu Hashim, they were the first victims of Islam. Ukiambiwa Banu Hashim vile walivyofanyiwa utashangaa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, just because they supported Uislamu. Sasa vipi utachukia familia Mtume? Alla illa labda una maradhi katika nafsi yako. Katika khairi ambayo nafikiri nitakwamia hapo katika fadla yao, nafikiri mmejua cheo chao, sio? Katika Qur'ani na Sunna. Labda niruke katika nukta moja muhimu, wana haki gani juu yetu? Ama kabla hapo niangazie ni nani ndo familia Mtume, ni vigezo gani, criteria gani hizi tatu ambao ulama wameweka kujua kwamba huyu ni familia Mtume ama si familia Mtume. Number one, thubutu nasab. Mwanzo tujue kikabila, kifamilia, kiukoo yarudi katika Banu Hashim au Banu Muttalib. Sasa tukijua mtu ni katika Banu Hashim, basi mtu kama huyu tayari ameingia katika nukta ya kwanza. Wako watu ambao kwa sababu ya kutaka kuheshimiwa na kutukuzwa husema wao ni familia Mtume. Naam, wako na ni waongo, na huleta chain ambayo sio ukweli. Lakini familia Mtume wako leo wako ambao wanaosema uongo kudai kwamba ni familia Mtume, pia wao wako. Na hao ambao wanaodai kwamba ni familia Mtume ama familia kabila fulani, ili hali wao hawako katika hiyo kabila, Ar-Rasul amewaonya akasema, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume kwa masikio yangu hii akisema, laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kaffar wa man idda'a qauman laysa lahu fihim falyatabawwa maq'adahu minan nar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mtu ambaye anayedai kwamba yeye ni kutoka ukoo fulani ama kabila fulani ama familia fulani, mimi wajua babu zangu ni watu fulani, mimi ndo nimetoka, nimezaliwa, nimetoka kutoka hii kabila, ile hali ni uongo na yuwajua huyu amekufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kisha Rasul asema, man iddaa qauman laysa lahu fihim, na mtu yoyote ambaye atakayedai kwamba mimi nimetoka kutoka kabila fulani ama familia fulani na ni uongo, faliyatabawa maq'adahu minan nar. Ar-Rasul amwambia kuna kitu ushawekewa ndani ya Jahannam, wewe ni kufa tu upelekwe katika kiti chako. Ajiandae, get ready, get ready, asema faliyatabawa, jiandae na ujitayarishe, maq'adahu, maq'ad ni kiti, minan nar, ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo ni jambo hatari kubwa sana mtu anayedai mimi ni familia fulani ili hali sio. Na inakuwa ni mbaya zaidi mtu anapodai mimi ni familia Mtume na yeye si familia Mtume. Ar-Rasul awaambia watu kama hawa, faliyatabawa maq'adahu minan nar, jiandaeni, kuna sehemu maalum, kuna viti vyenu mumewekewa reserved ndani ya moto wa Jahannam. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo nukta ya kwanza, wawe ni katika Bani Hashim au Bani al-Muttalib au ni wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya pili, mtu aweza kuwa ni Bani Hashim lakini hatumkubali. Twajua kwamba ni Bani Hashim lakini tukwambia wewe si Ahlul Bait hata kama si Bani Hashim. Mfano ni mtu ambaye ni Bani Hashim na si Muislamu. Abu Lahab ni katika Ahlul Bait. Bani Hashim he qualifies, sio? Lakini yakuja nukta ya pili, al-imanu billah. Al-imanu billah. Al-iman ni shart mtu kuwa katika Ahlul Bait. Asema Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kaulu ta'ala, tabbat yada abi lahabin wa tab. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, laysa fil Qur'ani dhammu man kafara bihi sallallahu alayhi wasallam bismi illa hadha wa imra'atahu, yani Abi Lahab. Asema katika Qur'ani hakuna mtu wa moto wa Jahannam ametajwa kwa jina lake isipokuwa huyu Abu Lahab na mke wake Ummu Jamil Hammalatul Hatab.
Fafihi anna al-ansab la ibrata laha, na hapa yeye kwamba ni katika Banu Hashim haizingatiwi wala hatumthamini. Just because ni Bani Hashim hatumthamini kwa sababu amemkufuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na amempiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal sahibu sharafin yakunu dhammuhu ala takhallufihi an alwajib a'zam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam tunakuwa ni mwenye kukubali familia yake, lakini mwongozo kutoka Qur'ani, anayekufuru si familia yake. Kwa hivyo tukipata mtu aseme mimi ni Bani Hashim kweli, lakini mimi nimekuwa Mkristo na mimi ni Ahlul Bait, ambia la, wewe si mmoja wetu, wala si katika familia Mtume, wala wewe si katika Ahlul Bait. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo mwanzo kuwa ni katika ukoo na unasaba, mfano Bani Hashim. La pili awe ni mu'min, awe ni Muislamu. Jambo la tatu, awe sharti ya tatu yuafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusema hivi? Kwa sababu mashia wengi ni katika familia ya Mtume. Sijui kama mwajua hivyo. Mashia idadi yao, kuna idadi kubwa ya mashia na ni katika Bani Hashim. Mashia wanaamini Mwenyezi Mungu, naam, wanaamini Mwenyezi Mungu, lakini hii sharti ya tatu disqualifies them. Kivipi? Mtu ikiwa hataki kufata njia ya babu yake, wewe ni babu yako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushakubali wewe ni Mwislamu unamwamini Mwenyezi Mungu, tushakubali, lakini hutaki kufuata njia yake, bali wapinga. Fa in faraqu sunna wa khalafu hadiya an-nabii sallallahu alayhi wasallam watalabbasu bilbid'a fa innahu laysa lahum haqqun fil hubbi wat-ta'dhim wal-ikram wal-wilaya. Anayepinga njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayepinga marafiki zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema kwamba Abu Bakar ni kafir waliyadhu billah na Umar ni kafir waliyadhu billah, bali akifasiri aljibti wataghut waliotaja katika Qur'ani ni Abu Bakar na Umar, bali wanamsifu Umar kwa sifa ambazo hazingii akili, wakisema kwamba Umar alikuwa na maradhi na maradhi yake alikuwa hawezi kupona mpaka apate maji ya mwanamume katika sehemu yake ya nyuma. Ayaqulu hakadha almu'min? Na ili hali ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kungekuwa na mtume baada yangu angekuwa ni Umar radhiallahu anhu, lakini mimi ndo mtume wa mwisho. Anaqbal hadha? La naqbal, la naqbal abadan. Wewe ni Bani Hashim, marhaba. Wewe ni Mwislamu katika Bani Hashim, marhaba. Lakini mimi sifuati njia ya babu yangu wala sifuati njia ya Mtume Muhammad. Tuambia la, kaa kando, wewe si katika Ahlul Bait, hatukupendi wala hatukutukuzi wala hatukuheshimu. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo tumetaja vitu vingapi? Three criteria, vigezo vitatu: Banu Hashim au Banu Muttalib, kinasaba. La pili awe ni iman, awe nayo, na la tatu afuate njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimewatolea mfano huu, idadi kubwa ya mashia utaona ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunawatoa because they don't qualify the third criteria, kwa sababu ar-rasul yaenda hivi nao wanaenda the other side. Ikiwa tushajua ni nani familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sharti hizi tatu, basi tuje kueleza wale ambao wamequalify, wale ambao wako na hizi sharti tatu, wako na haki tano juu yetu. Kuna mambo tano mahsusi yao. Jambo la kwanza ni kwamba zaka na sadaqa ni hawafai kupewa zaka wala hawafai kupewa sadaqa, kama vile Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hachukui zaka wala hapokei sadaqa. Katika khasaisi Ahlul Bait, tahrimi zakati alaihim, Likaramatihim wa tanzihim anil awsakh. Zaka au sadaqa watoa ili kusafisha mali yako. Sasa ile uchafu uliotoa kusafisha mali yako huwezi kupatia familia Mtume, na Allah yasema innama yuridu Allahu liyutahhirakum ahla albayti, Allah subhanahu wa ta'ala yataka kuwatakasa ahla albayt. Sasa maadamu Allah yataka kuwatakasa, mali yenu ambayo mnaosafisha ile uchafu mwaitoa, msiwapatie familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, ikiwa kuna mtu familia Mtume na ni maskini na ni fakiri, utafanyaje? Utampatia kama hadia, zawadi. Utampatia kama hadia, zawadi. Kwa nini? Kwa sababu zaka hawafai, sadaka hawafai kupokea. Na je, una thawabu ukiwapatia hadia? Naam, una thawabu kubwa. Bali ulama kama nilivyotaja leo asubuhi katika darsa ya 40 an-Nawawi, ulama wanasema ya kwamba ukipata maskini ambaye ndo maskini zaidi katika Kenya hii, mtu hana mbele hana nyuma, na ukapata mtu Kenya hii familia Mtume, familia Mtume huyu ukampa zawadi na huyu ukampa zaka ama sadaka gani, nani ana thawabu kubwa zaidi? Familia Mtume ndo ana thawabu zaidi. Kwa sababu, kwa nini wampatia hadia? Kwa sababu ya connection yake na nini? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sisi twasema silatur rahim, kuunga kizazi, sio? Julia hali yako ammi yako. Kwa nini wamtukuza ammi yako? Kwa sababu ya mafungamano alikuwa naye babako, ni ndugu yake babako. Sasa huyu Ahlul Bait, kwa nini wamsaidia? Kwa nini wampa zawadi? Kwa nini wamtukuza? Kwa nini wampenda? Because of his connection to who? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama imefahamika. Kwa hivyo ikiwa wajua mtu kutoka familia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni nasaba, umeprove. La pili, mtu kutoka familia Mtume na ni mu'min. La tatu, ameshika njia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tafuta hadia mpelekee, kwa sababu you are doing that because he's from the family of who? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo suluhisho kwa mtu ambaye ana shida katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suluhisho ni kuwapatia zawadi. Ile ile mali uko nayo usitoe kama sadaka ama zaka, innamal a'malu binniyat, utampatia kama zawadi. Nafikiri imefahamika. Kungekuwa na serikali ya Kiislamu na watu wameenda jihad, ile mali inayorudi katika jihad, familia Mtume kuna fungu lao. Lakini sasa hakuna jihad. Familia Mtume mahali tukienda kama vile Ghazwati Badr, Ghazwati mathalan Ahzab, au mathalan Ghazwa Fathi Makkah au Ghazwati Hunain, wakarudi na mali nyingi. Hiyo mali inagawanywa sehemu kadhaa. Mali yoyote ghanima ama alfai ni kwamba 1 out of 5 ni ya familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul Anfal, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil. Sasa ile mali mkienda mkichukua katika jihad mkapata ngawira, 20% inaekwa kando, 1 out of 5, na hiyo 20% inatumika katika da'wa, kumhudumia Mtume, walidhil qurba, na familia ya Mtume, sawa, na pia waliyatama walmasakin wa ibn sabil. Walidhil qurba ni kina nani? Wa'lamu annama ghanimtum, mmeenda mmechukua ngawira, mmeenda jihad mkapata mali, 1 out of 5 mnaweka kando, 4 out of 5, 80% mtagawanya nyinyi mujahidin, lakini 20% wekeni kando. Na hiyo 20%, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa. Khumsa ni khums, 1 out of 5, 20%.
Fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Ulama wanasema walidhil qurba hum Banu Hashim wa Banu al-Muttalib alladhina hurrimat alayhim as-sadaqatu al-mahrufa mafruḍa lahum khumsul khums min al-ghanima. Khumsul khums min al-ghanima ni kwamba ile 20% pia itagawanywa 1 out of 5. Ile 20% itagawanywa sehemu ngapi? Sehemu tano. Kwa hivyo ukigawanya sehemu tano, mathalan 4% ya mali ya jihad inaenda kwa familia ya Mtume sasa. Iwe ni billions itaenda kwa familia ya Mtume sasa. Iwe ni trillions itaenda kwa familia ya Mtume. Kwa hivyo 1 out of 5 itatolewa. Na hiyo 1 out of 5 itagawanywa sehemu tano. So 1 out of 5 is 20. 20 divided by 5 ni ngapi? 4. Kwa hivyo 4% ya mali yote ya jihad au ghanima inayoingia ni ya familia ya Mtume. If it's 1 billion wanapata 4%. 40 million or 40 million ni yao. If it's 100 million, 4 million ni yao. Sawa? If it's 100 billion, 4 billion ni yao. 20% inatolewa na hiyo 20% inagawanywa sehemu tano, 1 out of 5, na hiyo 1 out of 5 pia inagawanywa 1 out of 5 of it. Hii ni hukumu khas kwa familia nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Imam Sa'di, fa amma hadha al-khums fayuqsamu khamsata ashum. Hii khums 20% ambayo Allah asema wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa, hii 20% 1 out of 5, asema Imam Sa'di fayuqsamu khamsata ashum, inagawanywa tena sehemu tano. Moja katika sehemu tano lidhil qurba wa hum qarabatu nabii sallallahu alaihi wasallam min bani Hashim wa bani al-Muttalib. Kwa hivyo hii ni hukumu khas yao, inaweza kuwa hajaenda jihad lakini 4% ni yao. Katika haki nyingine nimeelezea hukumu ngapi juu ya familia Mtume. Ya kwanza, hafai kula sadaka na zaka. Ukitaka kuwasaidia wewe at your own capacity, wapatie kama hadia, zawadi. Jambo la pili, khumus wako nayo 20% of 20%. Sawa? Kwa hivyo inakuwa ni 4%. Hukumu ya tatu ni kwamba kama tunavyomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia wao tunawasalia. Na tumetaja hadith iliposhuka aya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahabi, kisa ya Abi Mas'ud al-Ansari asema atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fi al-majlis Sa'd ibn Ubada. Asema tulikuwa tumekaa katika nyumba ya Sa'd ibn Ubada, kuna sehemu watu hukaa wakakutana. Bashir ibn Sa'd akamuuliza akasema, ya Rasulullah, karibu kaa. Akamuuliza akasema, amarana Allahu ta'ala an nusalli alayka ya Rasulullah, fa kaifa nusalli alayk? Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukuswalie, huwa namna gani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, asema Abi Mas'ud al-Ansari, fasakata Rasulullah. Rasul hakuwa na jawabu. It was like it was the first time Mwenyezi Mungu yuulizwa hili swali. Ile sehemu ya pili alikuwa yajua ile yule mtu aliyekuja, lakini hii ilikuwa kama ni mara ya kwanza, hakuwa na jawabu, alikuwa yongoja wahi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Abi Mas'ud al-Ansari, fasakata Rasulullah, ar-Rasul akanyamaza. Kwa nini alinyamaza? Yusubiri mwelekeo. Na hapa nataka kutoa tambii katika musiba tuliokuwa naye ni kwamba zama hii kila mmoja yajua. Ukiulizwa swali wataka kujibu. Je, wajibu kwa dalili ama wajibu kwa maoni? Unajua, nafikiria ar-Rasul hazungumzi mpaka Jibril aje naye, mpaka asema Abi Mas'ud al-Ansari, ar-Rasul hakujibu swali for a long time. Asema fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hata tamannaina annahu lam yasal, alinyamaza kwa muda mpaka tukatamani kwamba huyu kijana amfanya blanda, afadhali hangemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Rasul alikuwa yusubiri jawabu. Na mfano wake katika Qur'an, Allah subhanahu, msaidie asianguke kwa ngazi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam iliposhuka, alipokuja kuuliza swali na Khawla binti Hakim. Khawla aliambiwa na mume wake, wewe ni kama mamangu, mgongo wako ni kama mamangu. Na mtu akisema wewe, zamani katika jahilia, mtu akitaka kumwacha mwanamke, akitaka kumwambia mwanamke nimekuacha, walikuwa wakisema mgongo wako siwezi kuupanda tena, ni kama mgongo wa mamangu, na mtu hawezi kumpandia mamake, waliyadhu billah. Sasa katika hali kama hii haijulikani, je, haya maneno, je, mtu ameachika ama ndo vipi? Khawlata binti Hakim akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda bali alikuwa katika nyumba ya Aisha, alishindwa kukaa. Mwanamke ana stress, hajui kama bado mume wake ni halali ama ni haramu, ameachika ama wako pamoja, she doesn't know. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwambia Rasulullah, huu mume wangu ameniambia hivi, je, nimeachika? Rasul akamwambia I don't know, sijui, ngoja Jibril tuangalie kama atashuka. Katika hali kama hiyo, huyu mwanamke hakutaka kuachika. Ambaye Rasulullah, ikiwa ameniacha huyu, mimi nina watoto naye, na hao watoto tutakuja tuteseke sote, itabidi hao watoto ima waje kwangu ama waje kwake, kivovote watoto wataumia. Ukisema watoto waje kwangu, huyu ataenda zake, watoto watakufa na njaa. Na ukisema nimwachie yeye, najua hataangalia watoto vizuri. Qala ya Rasulullah, in taraktum ma'i ja'u wa in taraktum ma'ahu dha'u. Ya Rasulullah, nitafutie suluhisho, hebu find me a solution. Watoto hawa ikiwa mmesema tumeachana, wakikaa na mimi hawa watateseka, wakufe na njaa kama baba yao hayuko. Na ikiwa mtaniambia tumeachana, watoto waende kwake, waachiwe yeye, watoto wangu ndo wasahau basi malezi na kila kitu, yani mtu wa kusafiri huku na kule, watoto hali yao imekuwa nzito. Ar-Rasul akamwambia sina jawabu, ngoja Jibril ashuke. Khawla akaanza kulia, kimshtakia Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Rabb, waona hali yangu, waona uzito wangu, ya Allah. Jibril akashuka alayhi salam. Aisha radhiallahu anha asema, namsikia huu mwanamke amlilia Mwenyezi Mungu na yozungumza na Mtume kamba ye Rasul ambia mimi sina, ambia Rasul nitafutie, kamba wanajadiliana. Na Aisha sema baadhi ya maneno mimi sisikii, mengine yanipita, mengine nasikia. Angalia heshima, alikuwa mpatia space mwanamke ana mambo yake ya nyumbani, aibu yake, siri yake, yeye na Rasul wazungumze kando, hakutaka ku invade privacy. Hali kama hiyo, Jibril akashuka alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa mwongozo, Bismillahir Rahmanir Rahim, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah asema Mwenyezi Mungu amesikia. Aisha akasema Allahu akbar, Allahu akbar, mimi niko next to them, maneno nyingine yanipita, mengine nasikia. Allah aliyekuwa juu ya mbingu ya saba alikuwa yasikia. As-Sami'. Allah asema nimesikia maneno ya huyo mwanamke ambaye yajadiliana na wewe juu ya mume wake, tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah, amshtakia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakushtakia wewe hali yangu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yusikia vile mnavyojibizana. Na hivi ndio alivyokuwa Rasul. Kwa nini napenda nikifika katika nukta hii nieleze hii masala ya kutozungumza bila ilmu? Kwa sababu Kuzungumza bila ilmu ni sababu kubwa ya kuingia motoni. Na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza bila ilmu. Kwa nini? Kwa sababu Allah amemwamrisha katika Qur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. If you don't have knowledge, don't comment. Na katika msiba mkubwa tuliokuwa naye kama Waislamu wa zama hii, internet hii imekuja na khairi yake na shari yake. Allah asema fasalu ahla dhikr, warudieni wasomi. Allah hakusema fasalu Google. Sijui kama tuelewana. Mwenyezi Mungu hajasema muulize Google. Na zama hii kila mmoja yojiona yuwajua, kila mmoja jiona na maoni, kila mmoja jiona na rai. Na Rasul hapa aulizwe, ya Rasul, Allah amesema tukuswalie, tufanyeje? Abi Mas'ud al-Ansari asema Rasul alinyamaza kwa muda mrefu, salawatu rabbi wasalamu alayhi, mpaka tukasikia vibaya, kwa nini ameuliza swali? Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام كما قد علمتم. As-salatu sallu alayhi wa sallimu. Assalam mwajua, sema Rasul. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Kama akasema assalam kama qad alimtum, kama vile mnavyojua kutoa salamu. Ama salat ni hivi ninavyofundisha, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Katika haki ambayo familia mtume ako nayo ni kuwaswalia kama vile tunavyomswalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni haki ya ngapi hiyo? Tatu. Zibakia ngapi? Mbili. Nimesema wako na haki tano, tutamaliza darasa na hizo mbili. Katika haki ambayo familia mtume wako nayo ni kuwatukuza na kuwaheshimu. Kuwatukuza na kuwaheshimu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alituhusia tusiwaudhi wala tusiwakosee familia. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, inni tarikum fikum thaqalain awwaluhuma kitabullahi fihi alhuda wan nur fakhudhu fi kitabillahi wastamsiku bih thumma qala wa ahli baiti udhakkirukum Allahu fi ahli baiti. Ar-Rasul asema nawakumbusha juu haki yao, musiwakosee, musiwaudhi, musiwaudhi, muwaheshimu na muwatukuze. Katika haki, ukiona mtu ni familia mtume, msalimie vizuri, mkaribishe vizuri, mpokee vizuri. Ni kwa ajili yake, kwa ajili ya heshima yake, ni kwa ajili ya heshima ya nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama tuelewana. Mtu saa zingine hupata heshima kwa sababu ya mtu wao. Aweza kuwa wewe ni mtoto wa mheshimiwa fulani, ukaenda Nyayo House utafuta passport, watu wakakufanyia haraka kwa ajili ya wewe ni mtoto wa waziri. Bali mimi ni imamu wa jamii, ndugu zangu hupata discount kwa jina langu. Fakaifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakaifa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia mtu ni familia mtume, enuka, mheshimu, msalimie vizuri, mkaribishe, mlete karibu. Wana haki juu yetu. Jambo la mwisho, familia mtume, haki ya tano, kumalizia darasa yetu, mahabbatuhum wa muwalatuhum, kuwapenda na kuwasupport na kusimama nao. Ali radhiallahu anhu asema, Ar-Rasul aliniambia, walladhi falaqa al-habbata wa baraa an-nasama innahu la'ahdu an-nabiy al-ummi sallallahu alayhi wasallam ilayya an la yuhibbani illa mu'min wa la yubghidhuni illa munafiq. Asema Ali radhiallahu anhu baada ya kuapa, walladhi falaqa al-habbata wa baraa an-nasama, Innahu la ahdu nabii sallallahu alaihi wasallam, ameni promise na kuniahidia kwamba alla yuhibbani illa mu'min wala yubghidhuni illa munafiq, hanipendi mtu illa ni mu'min na hanichukii illa mimi illa yeye ni munafiq. Katika hadithi ambayo nilitaja kuwapenda familia Mtume, walladhi nafsi biyadihi la yubghidhuna ahlu baiti rajulun illa adkhalahu Allahu an-nar, hamchukii mtu kutoka familia Mtume ila Mwenyezi Mungu atamuingiza wapi? Motoni, waliyadhu billah. Na mwenye kumchukia Ali ni munafiq. Kwa hivyo hizi ndo haki tano ambazo ni familia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa inayokuja insha Allah tutaangalia baadhi waliokuwa katika familia Mtume kwa haraka, lakini itafika wakati tutafafanua kwa undani. Examples, tukisema ni ahli bait kina nani, wako na cheo gani, wake zake, baadhi ya familia yake kama Al-Abbas na Hamza na Ali na wengineo. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni wenye kuwapenda familia Mtume na tuwe ni wenye kuwapatia haki zao. Kumalizia, haki zao ni tano. Nani atakayenijibu haki zao tano? Naam. Katika mambo yao ni kwamba wasichukue sadaka wala zaka, lakini wapewe zawadi, hadia. Naam. Tuwaswalie, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Haki ya tatu, sorry, tuwatukuze na kuheshimu. Aha. Tuwapende. Haki moja. Hakuna nyake hapa, imebakia moja. Ni yeye bwana, mimi nina zawadi yake, au atakuharibia. Tukienda jihad, eh? Khumus, khumus ya khumus, sio khumus ya khumus, 20% of the 20%. Sijui kama imefahamika. Kwa hivyo hii ni wewe ungeenda jihad, nafikiri hiyo mali hungewapatia, umesahau hiyo. Kwa hivyo sasa umejua kwamba khumsul khumus, 20% of the 20% ambayo itakuwa ni 4%. Kwa hivyo hizi ndo haki tano ya familia Mtume, na inshallah na zawadi yako. Barakallahu fik. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie ilman nafi' na amalan salih. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe kesho kwa uhai na uzima, tumalizie hii sira, maisha ya masahaba kuhusiana na familia ya Mtume. Kisha tutaingia tumwangazie As-Siddiq Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.